Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
La Tanzania limerejea tena katika shughuli zake, lakini katika jimbo la uchaguzi la mbunge wa upinzani Tundu Lissu huenda likazua gumzo kufuatia mbunge mpya kuchaguliwa kuwakilisha wananchi wa jimbo hilo la Singida Mashariki. Mbunge mpya ni Miraji Mtaturu kutoka chama kinachotawala cha chama cha CCM, huku Tundu Lissu akiwa ni kutoka upande wa upinzani. Lissu mwenyewe ambaye amekuwa akipata matibabu nje ya nchi anatazamiwa kurudi nchini Tanzania hivi karibuni. Tundu Lissu alinusurika shambulio la kupigwa risasi miaka 2 iliyopita, na muda mfupi uliopita nimezungumza naye na kumuuliza hatua ya kuziba nafasi yake ameipokea vipi.
Haya ambayo yametokea tangu tarehe 29 Juni ni mambo ambayo niliyategemea, ni mambo ambayo hayajanishangaza, na ndiyo maana tuko mahakamani. Na jana Mahakama Kuu imesema kesi itaamuliwa, hii hatua ya kwanza ya shauri hili itaamuliwa tarehe 9 ya mwezi huu. Kwa hiyo haya masuala ya leo ya kuapishwa kwa mbunge hayana athari yoyote katika kesi ambayo iko Mahakama Kuu ya Tanzania.
Spika alikuwa na haki ya pengine kutengua ubunge wako kwa sababu ya wewe kutokuwepo kwenye vikao kwa muda mrefu, sio?
Spika hakuwa na haki yoyote ya kutengua ubunge wangu kwa sababu ya mimi kutokuwepo bungeni tangu tarehe 7 Septemba mwaka juzi inafahamika na dunia nzima, na yeye mwenyewe anaifahamu kwa maandishi. Tumeandikiana barua kati ya ofisi yake na familia yangu, barua 13, 6 ambazo zimetoka kwa spika, ofisi ya spika mwenyewe. Kwa hiyo anafahamu wazi mahali nilipo, anafahamu kwa nini sipo bungeni. Niliumizwa nikiwa kazini.
Na tunapozungumzia kisheria, pengine unahisi vipi kwamba mbunge ameapishwa kabla ya shauri lako kumaliza kusikilizwa?
Hiyo haina athari yoyote kwa shauri lililopo mahakamani. Wabunge huwa wanachaguliwa, wanaapishwa, wanatumikia ubunge, halafu mahakama ikiamua, ikipata ushahidi kwamba walichaguliwa kinyume cha sheria, wanafutiwa ubunge. Kwa hiyo hili swala la mbunge kuapishwa leo halina athari yoyote katika shauri ambalo liko mahakamani. Hakuna athari yoyote.
Mipango yako hasa ni ipi? Bado na mipango ya kurudi Tanzania na kuendeleza harakati zako za kisiasa?
Nilisema mwanzoni kwamba nitarudi tarehe 7 Septemba ya mwaka huu ambayo ni Jumamosi hii ya kesho kutwa, lakini mpaka sasa hivi sijapata ruhusa ya madaktari wangu. Daktari wangu ameniambia ataniona tarehe 1 Oktoba na kwa mara ya mwisho ataniona tarehe 8 Oktoba. Kwa hiyo hii ratiba ya mwanzo ya tarehe 7 Septemba haitawezekana kwa sababu daktari wangu bado anahitaji kuniona hizo tarehe mbili, tarehe 1 Oktoba na tarehe 8 Oktoba. Baada ya hapo tafanya utaratibu wa kurudi nyumbani.
Uchaguzi ni mwakani, uchaguzi mkuu wa Tanzania. Iwapo labda mahakama ikakunyima kiti chako, utakuwa bado na nia ya kwenda na kugombea katika nafasi ya juu zaidi nchini Tanzania?
Swala la kugombea mwakani halina uhusiano wowote na kesi iliyopo mahakamani. Kwa hiyo hakuna chochote cha kunizuia kugombea ubunge mwaka ujao au kunizuia kugombea urais mwaka ujao kama chama changu na vyama rafiki vitasema kwamba nafaa kuviwakilisha katika kinyang'anyiro cha urais.
Mwanasiasa huyo wa Tanzania Tundu Lissu akizungumza nami mapema leo.
Mimi Miraji Jumanne Mtaturu nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyoweka. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Singida Gunto. Singida Gunto. Singida Gunto.
Waheshimiwa wabunge, tunaendelea. Kwa niaba yenu naomba tumkaribishe Mheshimiwa Miraji Jumanne Mtaturu, mbunge wa Singida Mashariki. Sasa wananchi wa Singida Mashariki wanaye mwakilishi halali bungeni. Ningependa pia kuwataarifuni Mheshimiwa Waziri Mkuu yuko safari na kiongozi wa shughuli za serikali bungeni kwa wakati huu ni Mheshimiwa William Lukuvi. Katibu.
Taarifa ya Spika.
Taarifa ya Spika.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.